70 kwa 70 100.
Kunyanyuka. Wewe unamchukua bibi yangu mtu poa poa ni hawezi.
Anaitwa Bibi Kibena.
Bana.
Yangu unamchukua mtu poa? Bi Kibena mtu.
Jamani.
Saidia anasaidia.
Kama vizuri bwana. Waambie msaidie sio vizuri. Huyo ni mtoto.
Jamani, wanaomba mumsaidie, wanaomba muwasaidie.
Na wewe wale wale kasoro mkia.
Anombe kwa mke wangu msamaha, mimi niweze kutoka katika hali kama hii.
Wewe ndio umekutana huyo oda pili hana mbwembwe.
Kwa hiyo mchungaji, umemkosea mkeo nani?
Msamaha tu pesa pesa.
Kidida umemkosea mkeo, unaweza ukaamini kuwa kweli umemkosea mke wako?
Si ndo maana hadi leo nimenasa kama hivi.
Sasa umuombe msamaha labda aweze kusaidia
Umenasa.
Mimi naomba tu mke wangu, hii kilichotokea sitorudia.
Umenasa umekwapanya eh.
Sina mengi la kuongea yani.
kidogo. Dada, unaweza kuongea angalau akakupa msaada. Kwa hiyo ukigoma kuongea unaweza ukakosa msaada dadangu.
Mimi msaada wangu labda yani labda nitoe tu hapa nilipokuwa hapa, maana mimi mwenyewe hapa nilipo mwenyewe na mume wangu mpaka hapa nilipo nahisi atakuwa na
Mume wako umemuolewa lini wewe?
Bana, I say poleni sana bana, poleni sana. Bana Kidida, kumbe umechukua mke wa mtu. Kinachoendelea hapa ni shida mtazamaji. Sisi tunashindwa tuongee nini? Sisi tunashindwa tufanye nini? Mwanamke amemind sana, watu WAMEJAA chumbani, watu WAMEJAA humu ndani. Dada vipi lakini?
Poa.
Freshi?
Fresh.
Wema?
Wema.
Tunaona umeamua kumkomoa mwenzio.
Mume wangu mimi hajawahi kunichiti.
Sasa waje mpaka usemaje kukuchiti.
Hii yani hii imetokea. Na ndio maana kuna dawa nilimwekea, yani akilala na mwanaume yoyote
Na mwanaume na mwanamke.
na mwanamke yoyote lazima nijue.
Yaani akilala na
Na mwanamke yoyote lazima nijue. Na nilimwambia baba nani, tulia. Haya mambo sio mazuri unaofanya, mtani huwa ananizalaulisha sana. Kwa hiyo nimechoka.
kwamba ni tabia yake mtaani.
Hii sio mara ya kwanza nishakwambia, lakini maneno ya kuambia mimi sipendi. Nikaambia watu walikuja kuniambia, mimi kuna kitu nitakifanya. Kwa hiyo nilipofikia mimi siwezi kumgandua huyo, yaani mpaka nilisikie mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe wewe ndio uliohusika katika hili lote.
Kiukweli mimi hapa. So
Wewe kwamba unataka kutuambia una uwezo wa kumgandisha huyu mtu na akawa hivi?
nao bibi yangu nimepewa dawa.
Kwa mimi unaweza kunisaidia nikamwekea mke wangu naye siku akichepuka.
Ukihitaji kama hajatulia kama huyo. Ukihitaji.
Lakini mbona umemsifia mwanzo ukasema mume wangu umejichanganya, ulikuwa umetulia, shida nini?
Niliambiwa, sija kumuona. Niliambiwa, kwa hiyo mimi nilivyoambiwa, yani kwa sitaki maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja kwa bibi Sumbawanga kuchukua dawa. Kama kweli sintajua ndo kama hivi ilivyotokea hivi. Nimekuja kuli.
Kwa hiyo hapa umejua. Ni nani aliyokuita amekupa habari kwamba wamegandiana huko ndani?
Nimekuja kuli. Shoga yangu.
Watu WAMEJAA, huoni kama umwaibisha sana mume wako?
Sasa hapa wamejaa, mbona bado wanakuja wengine? Hapa wamejaa.
Wako nje baba.
Wamejaa hapa.
Tuloingia ndani si ndio
Chumba kidogo hiki wamejaa hapa. Wapo nje hapo.
Kwa pembeni namuona mama kutendisha. Wanamuita mama umbea, mama wa salama.
unanikosha sana. Si nilikwambia mtaa wetu si bampa tu bampa.
Haupendi mbambamba.
Kila siku ukitoka uchawi, mara vimbwanga hivi, mara vimbwanga vile. Haya, huyu mtoto ana majanga yake, huyu alikuwa kwenye magrupu ya mafilmason. Ujue kwamba anatembea na maroho huyu. Haya, unaweza kuta pia tamko yake zikawa zake zikawa zina mbwembwe.
Lakini huyu mtoto si unamfahamu?
Mimi simfahamu vipi, si ndo nimemwangalia vizuri na mwangalia ukidida. Na ndo yeye kabisa jamani huyu. Kwani unahangaishwa na yapi?
Tia aibu mume wangu. Kwani unanitia aibu mimi?
Yaani watoto unajua hawajielewi eh?
Kwangu mimi umekosa nini?
Mimi nakwambia nilivyoambiwa pale nimeona nachelewa. Hilo dela nimelivaa kaa chizi.
Kwa huyo umefanya kwa kipi? Au rangi imekuchanganya?
Mekulu kunastahili kupitwa na jambo.
Lakini uliambiwa muhusika ni Kidida au muhusika ni nani?
Eh?
Uliambiwa kabisa kwamba ni Kidida? Au umefika tu ndo unamkuta Kidida?
Kuambiwa. Ila najua mtaa huu huyu binti ndo amepanga hichi chumba. Sasa nilivyoona chumba hichi nikasema tu atakuwa ni huyu binti.
Kwanza na nini ndani? Kwa kipi mume wangu?
Sasa labda mnaweza mkamsaidia vipi huyu kijana, huyu binti kwa hii hali walionayo, mnaweza mkawasaidia vipi jamani?
Kumsaidia wiki nzima hivi hivi.
Dirishani.
Asaidiwi wiki nzima hivi.
Bana, wanaomba jamani.
Mimi sijatisia kama
Vizuri bwana. Waambie msaidie sio vizuri. Huyo ni mtoto.
Jamani, wanaomba mumsaidie, wanaomba muwasaidie.
Haiwezekani. Mimi kama mke wake
I say mtazamaji, kwa pembeni namuona kuna mchungaji bana, naye alikuwa na matukio yake siku mbili tatu hivi, matukio fani hivi, lakini mwisho wa siku leo amekuja na maji akiwa haelewi. Mchungaji umewaona lakini wenzio?
najiweza, kwani asijionyeshe?
Mbona sura hii kama sielewi? Nani kwanza rangi gani? Ah, wewe afazo niambie.
Unaona anaendelea hapa lakini.
Mchungaji naye acha ushashambi.
Ah, ise rafiki yangu na ngoja naangalia bana na wewe nini ngojeni.
Mbona kwenye yako asiatrendisha kiasi hicho?
Mwache.
Bana,
Ungekuonea haya.
Huyu si mchungaji.
Mwajuma anakuhusu nini? Na wewe wale wale kasoro mkia.
Anombee kwa mke wangu msamaha, mimi niweze kutoka katika hali kama hii.
Wewe ndio umekutana ule da pili hana mbwembwe.
Kwa hiyo mchungaji umemkosea mkeo, nani Kidida umemkosea mkeo, unaweza ukaamini kuwa kweli umemkosea mke wako?
Msamaha tu pesa.
Si ndo maana hadi leo nimenasa kama hivi.
Sasa umuombe msamaha labda aweze kusaidia.
Umenasa.
Mimi naomba tu mke wangu, hii kilichotokea sitorudia tena bwana.
Umenasa umekuwa panya eh.
Ndio kwanza, hii ndo mara ya kwanza na ya mwisho, siwezi tena kurudia.
Sasa hapo wewe unahisi mke wako anaweza akakusaidia vipi? Labda make hatujui, eti mama una uwezo wa kumsaidia mmeo, labda anaweza akanasuka kwa hili ambalo limemsibu.
Uwezo ninao lakini sio kwa leo.
Wewe ni dokta?
Ah, so mimi nipoenda kuchukua huko Sumbawanga.
Piga simu basi uweze kumsaidia.
Siwezi.
Kafa.
Hiyo yani kama nilivyoenda kuchukua dawa nilifuata na bidi nikienda kuchukua dawa kumponesha nimfuate. Yeye kama anawezekana kumpigia mtu aje kumsaidia ampigie.
Umbea unaenda na feni, umbea unaenda.
Kwa nini nafanya umalaya kwangu mimi alikosa nini?
Ebana mtazamaji, mwanamke amegoma, hataki kumsaidia. Mama Salama, nafahamu kuwa una uwezo wa kuweza kumsaidia huyu kijana bana. Lakini kabla hatujaongea labda kidogo tusikie, labda asije akawa binti watu amekufa. Bana Kidida, huyo aliyoko juu yako anaendeleaje?
Kama unavyomuona.
Ongei bana. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Wema.
Pole bana.
Asante.
Kidogo tunaweza tukakuona, kidogo unaweza kuongea kidogo hata angalau wakakupa msaada.
Haji wewe atatoka wapi?
Mimi sina mengi ya kuongea.
Kidogo dada, unaweza kuongea angalau wakakupa msaada. Kwa hiyo ukigoma kuongea unaweza ukakosa msaada dadangu.
Mimi msaada wangu labda yani labda nitoe tu hapa nilipokuwa hapa, maana mimi mwenyewe hapa nilipo mwenyewe na mume wangu. Mpaka hapa nilipo nahisi atakuwa na
Ah, mume wako umemuomola lini wewe? Umeolewa.
Bana, I say poleni sana bana, poleni sana. Bana Kidida, kumbe umechukua mke wa mtu.
Mwanaume malaya au?
Mwenye mimi hata sijui kama mke wa mtu bwana.
Mchepuko kwa mchepuko.
Mimi hata sijui.
Jamani mimi nilikuwa naomba kitu jamani.
Naona kama hivi.
Huyu hatakiwi kuganduliwa leo wala kesho.
Huyu binadamu
Mke wangu naomba unisamehe bwana, mwenyewe naye binadamu bwana.
Mimi kama mke nimegoma.
Hebu tumieni roho za utu kuweza kumsaidia.
Msaidia msaidieni, mimi sipo tena.
Sasa upo wakati upo hapa kweli jamani mke wangu.
Na mimi sina muda mchafu tena kwenda kukugandua.
Mimi naomba unisaidie bwana mke wangu bwana.
Nimekugandisha hapo inatosha. Siwezi.
Mimi sirudi tena. Sasa kama hivi kweli hivi kweli hivi.
Hivi nini hivyo endelea kwa starehe hizo?
Bana mtazamaji, kweli wamenasia bana, wamenasia. Haiwezekani, haiwezekani. Jamaa anajuta, jamaa anajuta, lakini anyway, ngoja tusikie wanamsaidia vipi. Masalama, kidogo unaweza kumsaidia huyu kijana. Babu, haumii?
unamwangalia
Hausikii maumivu yoyote?
Nasikia na mzigo ulikopo juu hapo.
Kwa hiyo hayo ni mateso au nakulala? Kwa hiyo wanavyouliza watu.
Hapa tena la ishapitiliza shakuwa mateso.
Kwa hiyo hayo ni mateso. Uone kama una bana Kidida we. Dada uliopo juu, dada uliopo juu, unasikiaje mpaka hivi sasa?
Kwa sasa siwezi kujisikia vizuri kutokana na mimi mwenyewe mwanaume alinidanganya na mwanamke.
Ah, kumbe alikudanganya. Pole sana bana Kidida, kumbe ulimdanganya kwamba hauna mke.
Na mwenye kanidanganya na mume ndo kwanza namsikia.
Ah, bana mtazamaji, kinachoendelea hapa ni huzuni kwa kweli. Kidida, kumbe unapata burudani bwana.
acheki ana kinachomchekesha kitu gani sasa ukamuuliza.
Huyu kazoea.
Anacheka au anasikitika?
Kwa hiyo amedanganyana.
Bwana Kidida, unacheka au unasikitika? Maana sisi hatukuoni usoni.
Wote michongo.
Mimi bwana naumia kweli.
Hem, labda mjaribu tujaribu labda kuwanyenyua muone kama kweli wamenasia au
Wanyanyue watu wawili wewe kuweza.
Wanyanyule huyu hawezi kunyanyuka.
70 kwa 70 140.
Wewe unamchukua bibi yangu mtu poa poa ni hawezi.
bana
Bibi yangu unamchukua mtu poa. Bikibena mtu angalia.
Kwa hiyo haiwezekani kabisa ku nani.
Haiwezekani.
Okay, mama wa Salama, tunaomba msaada wako bana.
Ni wiki mbili.
Masalama, nirudi kwako wewe.
Wanakufa hivyo unajua mchezo.
Mimi nisaidie bwana huyu bwana.
Tatizo sio hospitali. Tatizo
Muombe msamaha mkeo bana.
kwa dokta kufanya nini?
Mke wangu, mimi naomba unisamehe bwana. Mimi nisaidie katika hili.
Nenda anacheza na Madrid.
Huoni kama mambo kuzalishana kama hivi?